Magufuli wakora wakola muno wayolekelo.
Japo tetemeko lilikuja likatuharibia, lakini rais wetu ambaye ni kiongozi mkuu alikuja akatuahidi. Tulikuwa na hospitali yetu ikawa imeshaharibika, baadaye wakatuahidi kutujengea, akatuletea maaskari na wametujengea, wamefanya kazi nzuri sana inayoonekana tena kwenye spidi nzuri. Tulikuwa tuna shida sana, wanawake wengi wameshafia njiani kwa mwendo mrefu wanapokwenda kujifungua. Tulikuwa hatuna usafiri, hatuna nini. Unapotafuta usafiri, matokeo yake mtu anazidiwa na anakufa.
Tumeanza kuanzia siku za nyuma kurudisha maeneo ambayo yalikuwa yameharibika katika maafa haya. Dispensary hii ilikuwa ndogo, imejengwa kule juu. Baada ya kuona umuhimu wa kata hii na baada ya viongozi mbalimbali kuzungukia maeneo haya, tumeona tujenge hospitali kubwa ambayo watu watakuwa wanafaniziwa na operation hapa. Na ndiyo maana huu mwanzo wa majengo haya matano yanayojengwa yataendelea kujengwa na yakamilike haraka.
Eneo ya hospitali kukamilika itatusaidia ambao walio hali duni na ambao hali ya juu, sababu itakuwa karibu na sisi. Tulikuwa tunaenda mbali kule Mgana ni mbali, ujue wengine hawana uwezo wa kufika kule, lakini ilipokuja hapa kijijini mwetu tumekuwa na hali nzuri ya ukaribu wa huduma ya afya.
Unajua, kituo cha afya ni huduma ya jamii katika mwanadamu, hasa kwenye nyenzo za kuishi mpaka upate afya. Sisi kwa kweli sisi kama wana kijiji wa Kabyaile au wana kitongoji wa Kabyaile tulifurahia sana kupata hiki kituo na wanavyokijenga. Tunashukuru kwa kupata hiki kituo, na tena kwa mtazamo wetu tunakoenda, tunaenda kwenye masuala ya kupata huduma nzuri. Na baadaye unajua hiki kituo tangia tarafa Kiziba, tarafa Misenyi, tulikuwa tuna kituo chochote cha afya.
Nitoe maagizo kwa Waziri wa Nishati na Madini alete umeme hapa.
Umeme wenyewe sasa hivi umeshakuwa tayari na tunashukuru sana, umeme ndio huo. Sisi tulianzia kwenye mazingira magumu, sasa hivi tunaona mambo yanaendelea vizuri. Na kibanda kangu hapa kadogo, lakini naona kidogo naendelea vizuri.
Hakuna kitu ambacho kinakuwa na muonekano mzuri katika mwanadamu kama miundombinu ya serikali. Kwa sababu unajua anaweza kukujengea nyumba wewe ukiwa peke yako, lakini wenzako hawatapata huduma kama jamii, kama barabara, afya, mashule pamoja na taasisi zozote za kiserikali. Lakini faida ya watu walioko wengi ni watu wanaofanyiwa taasisi. Kwa mfano shule na hospitali haitegemei jengo lako wewe kama wewe. Ni jengo la kila mmoja, anaweza akasomesha pale, anaweza akatibiwa pale. Kwa hiyo inakuwa ni faida kubwa sana ambayo tunamheshimu Mheshimiwa Rais kwa mawazo yake mazuri, na tena tunamshukuru sana.
Akijengea mmoja moja, wengine hawatapata ile faida, lakini ile hospitali ni sote kiujumla. Kwa hiyo sote tunajumuika kufurahi kwa kupata hospitali. Tungechukia kwa kumjengea mmoja mmoja, mwingine anaweza akajengewa au mwingine asijengewe, lakini hospitali ni ya sisi sote.
Tulianza ujenzi huu kuanzia tarehe 17 Novemba mwaka jana ndo tulianza ujenzi. Kwenye site yetu kama mnavyoona tuna majengo mengi ambayo ni OPD, ni theater, ni jengo la kujifungulia mama na watoto na general ward ambalo ni jengo la zamani ambalo walikuwa wameshaliweka ambalo lenyewe sasa lilipata maathari baada ya tetemeko la ardhi. Sasa lile jengo tutalibadilisha na kuliweka katika mfumo wa wodi ya kina mama na kina baba. Lakini pia tuna staff house ambayo imejengwa na yenyewe iko katika hatua ya kuweka kench. Lakini pia tuna mortuary, tuna laundry, tuna vyoo vya taka. Pia kwa sababu umeme pia umeshaletwa hapa, tumejenga powerhouse tumejenga sasa kwa ajili ya kusupply umeme katika kituo hiki. Kwa hiyo hizo ndo kazi ambazo sasa hivi tunaendelea nazo.